Somo letu kuu katika siku ya leo linasema kipindi cha kusubiri. Kipindi cha kusubiri ni kipindi kigumu. Neno kusubiri, mnajua neno kusubiri inamaanisha ya kwamba kuna kitu unakitaka na unaweza ukakitaka sasa hivi, lakini ikawa inabidi usubiri kwa sababu ya hekima ya mbingu, kwa sababu ya hekima ya Mungu ikabidi usubiri. Kuna watu wanaomba na baada ya kuomba upokea maombi yao baada ya miaka na baada ya miaka, baada ya masiku, baada ya masaha. Kipindi cha kusubiri ni kipindi kigumu sana. Nataka niwaambie leo msikie, nataka muelewe hivi, kila ombi unaloliomba kwa imani Mungu analijibu, ila kwa kujibu kwake huenda ikabidi ukaweze kusubiri. Kuna wagonjwa hapa na wagonjwa hapo, inabidi wasubiri. Unaomba leo Mungu nipone, lakini utaona kupona. Kuna wakati unaomba Mungu, Mungu wangu, mume wangu atoke aache pombe, unaomba unaomba sana, lakini bado Mungu anasema inabidi usubiri mpaka ukaone mume wako akiacha pombe, ama mke wako akiacha pombe, ama watoto wako wakiacha pombe. Nataka nikuambie leo, subiri. Naomba Mungu wa mbinguni awape roho ya kusubiri. Patiana roho ya kusubiri. Mungu wa mbinguni, pea watu roho ya kusubiri, maana ninajua ahadi ya Mungu lazima itatimia, na itatimia tu kwa wale ambao watakaoweza kusubiri. Kuna kitu cha ajabu sana nataka niwasomee, na sijui kama hilo fungu mmelisoma na mmeliinterpret aje, katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 15. Nataka nikupe fungu utalishangaa sana. Yaani mipango ya Mungu aliyo nayo kwa ajili ya watoto wake ni mambo makubwa sana. Kitabu cha Mwanzo 15 fungu lake la 12 na nitakusomea. Inasema hivi: Mungu anaongea na Ibrahimu. Nataka usikie maneno hayo, na naomba Mungu akubariki ya akufae maneno hayo. Mambo safari ya kasi ya Mungu kwa ajili ya watu wake, habari ya Mungu kwa ajili ya watoto wake wa Nyamache, Nyamache Kambi Center na dunia yote. Safari ya Mungu kwa ajili ya watu wake ni ya kusubiri. Sikia ili uelewe fungu hili. Kitabu cha Joshua kitabu cha Mwanzo, Mwanzo nimesema Mwanzo ngapi? 15 fungu la inasema hivi: jua lilipokuwa likijwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Aya 13, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka mingapi? Miaka 400. Sikia, nataka usikie vizuri. Aya 14, hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Sikia hiyo. Mungu nataka nikupe tu background kidogo uelewe kile ninachosema. Wakati ambapo Ibrahimu, Mungu anafanya agano na Ibrahimu, Mungu anamchukua Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa hana mtoto. Ibrahimu alikuwa ni hoehai, yaani ni kama maombi yake hayajasikiwa na mtu. Na wakati huo Ibrahimu ana miaka 99, mke wake ana miaka 90, ana mtoto. Sikia, Ibrahimu aliomba sana Mungu amsaidie apate mtoto. Alilia sana kwa Mungu. Ibrahimu alikuwa mnyenyekevu wa Mungu. Mungu alipomwambia toka Uru nenda Haran, Sana. Nataka unielewe kile ninachokuambia leo kwa jina la Yesu. Wakati ambapo Ibrahimu amekaribisha wageni kwa nyumba yake, wageni wale wanampeleka Ibrahimu, wakamshika mkono, Ibrahimu, twende nikuoneshe nchi ya ahadi ambayo wewe utaimiliki na kizazi chako kitamiliki katika nchi ya ahadi. Ibrahimu akafurahi, lakini hata akifurahi hana nini? Hana mtoto anapofurahi. Nataka usikie vizuri. Akampeleka akamuonesha nchi ya ahadi ambayo Mungu alipotaka kwenda kuimiliki. Akamwambia, unaona nchi nzuri ya matunda, unaona vile ilivyo nzuri, lakini nchi hii hamutaimiliki. Kwanza lazima ufanyeje? Jamani, haleluya, watu wa Mungu. Jambo la kwanza kabla ya kuimiliki hiyo nchi nzuri, kizazi chako, Biblia inasema kizazi chako kitaondoka katika nchi hii na wataenda utumwani wapi? Mimi sijui kama mnaelewa kile ninachosema. Yaani kizazi chake Mungu anamuonesha nchi ambao wataimiliki iwe ni nchi yao. Lakini Mungu anasema kabla ya nyinyi kuimiliki hii nchi, mtakwenda nchi ya utumwani Misri. Na mkienda nchi ya utumwani Misri, Biblia, Mungu aliyefanya agano na Ibrahimu anamwambia hivi wasiwasi ya kwamba hili ni neno lazima ulikalisikia vizuri. Mtakwenda Misri, na mkiwa Misri mtawatumikia wa Misri, wa Misri watawa-afflict, wa Misri watawatesa, mtateseka kwenye mikono ya Misri, lakini hatimaye nitawatoa. Nitawatoa baada ya miaka mingapi? Oh, haleluya, watu wa Mungu. Is that good news for Abraham? Is that good news for Abraham? Mimi sioni kama ni good news. It is good news. Good news hiyo inakuja baada ya miaka 400. Unanielewa kile nikisema? Habari njema kwa taifa la Israeli, habari njema kwa Ibrahimu, kwa kizazi cha Ibrahimu kitakuja baada ya 400 years. Wewe unaweza subiri kiasi hicho? 400 years. Haleluya, watu wa Mungu. Unajua kuna maneno mengi hivi nasema, Mungu wangu mimi sikuelewi. Nisaidie nikuelewi. Wanafunzi mnaoingia katika university mmeelezewa hapa na Tabitha. Wanafunzi, watu wote mlioko hapa, iwe ni una shida ya namna gani, jifunze kusubiri. Hivyo hiyo ndio habari njema ni Mungu amenituma niwatangazie. Jifunze kusubiri. Jifunze kusubiri. Usiposubiri utamwacha Mungu. Usipojifunza kusubiri utateseka sana. Jifunze kusubiri. Kuna watu wanalia sana kitambo mpaka wanajihisi wajitie kitanzi, utakufa maskini na mbingu hutaingia. Jifunze kusubiri. Neno kusubiri ni kungoja. Neno kusubiri ni kungoja. Ukisoma Danieli 12 fungu la 12 itakuambia Danieli alijifunza kungoja. Mungu anamwambia ngojea mpaka miaka 70 ipite. Ikishapita miaka 70 ndio utaona mkono wa Mungu kuwatoa wa taifa la Israeli kutoka Babeli. Nataka uelewe, jifunze kusubiri. Unaweza ukagonjeka hapa na unamlilia Mungu, nataka nipone niende nikahubiri. Mungu anasema kupitia kwa magonjwa haya nataka nikunyenyekeshe, na bado sijafikia mahali nitakuachilia. Inabidi ukaweze kusubiri. Jifunze kusubiri. Na nataka niseme kitu ambacho Pastor alisema, Pastor Jacqueline alisema kwamba maisha yake aliyoyaishi hakuwa na wazazi, na lakini alivumilia sana. Hakuwa na wa kumlipa, wa kumpatia chakula. Nilimpata vizuri sana. Hakuwa na mtu, lakini alivumilia. Hivi sasa Jacqueline si yako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Jacqueline hako sawa kwa utukufu wa jina la Yesu. Jifunze kusubiri. Mungu hana namna. Kusubiri ni kipindi kigumu, lakini ukitoka kwenye kipindi hicho Nakwambia maisha yako Mungu hatakulipa hata yale maisha uliteseka. Haleluya. Yale maisha uliteseka Bwana hatakupatia. Mipango ya Mungu ni kwamba ni ya kusubiri. Ibrahimu ilibidi asubiri ili mpaka kipindi ambacho wakati watoto wake watakaokuja kumiliki Kanaani itabidi waende katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri. Ndiposa baadaye Mungu atawatoa hapa. Ukiwa umeelewa fungu hilo, nataka nikupeleke kwenye kitabu cha Ayubu. Ayubu 1 fungu la 19 mpaka 20. Kitabu cha Ayubu sura yake, kitabu cha Ayubu, nataka nikupeleke kwenye kitabu cha Ayubu. Ayubu sura yake ni ya kwanza na haya yake ni ya 19 mpaka 21. Sikia nikusomee uelewe kile ninachosema. Linasema hivi: mara tazama, upepo wenye nguvu ikapiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea nini? Kuletea habari. Yaani habari zinakuja left right, left right. Zinazokuja kwa Ayubu ni habari njema, habari mbaya. Watoto wako walikuwa wanalisha, kukaja upepo wakaaga. Kuna wengine walikuwa ng'ombe na kondoo zilikuwa wale nao pia. Ni mimi tu nimekuja ili kukuletea habari. Ni habari mbaya sana kwa Ayubu. Ayubu akalia sana kwa ajili ya mateso hayo. Fungu la 20 linasema maneno haya. Ndipo Ayubu, nimeifupisha mambo mengine utajisomea. Aya 20 inasema, ndipo Ayubu baada ya kupokea habari mbaya namna hiyo, Biblia inasema ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Haleluya, watu wa Mungu. Hivi sasa ngoja nisome fungu la 21. Nikikwambia wewe ukipata matatizo ya namna hiyo, watu wako wamekufa, utamsujudu Mungu. Kuna kitu Mungu anataka kitoke kwenye moyo wako kinachothibitisha kwamba wewe ni mja wa Mungu, wewe ni mchaji wa Mungu. Kuna kitu anataka ili matatizo yanapokujia, unapata watoto ambao ni special, unapata watoto wanakusubaka, unashika kichwa hivi unasema, Mungu wangu, mbona mimi, mbona mimi Mungu? Kuna kitu Mungu anataka kukupatia ambacho ni cha milele. Hachana na maisha haya ya sasa. Mungu kuna kitu anataka akaweze kukupatia, anahitaji uvumilivu wako. Aya 21 inasema, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uji, nami nitarudi huko tena, nitarudi huko tena, huko uji vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ni nani aliyoko hapa kwenye matatizo yake ataanguka kifudifudi na kumsujudu Mungu na kusema bado hata matatizo unayokumbana nayo bado Mungu anakuwa ni Mungu? Haleluya. Kuna watu wangapi hapa wakipatwa na matatizo wanakwenda kwa waganga? Jamani, jifunze kuvumilia kwenye parameters, kwenye boundaries za Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Jifunze kuwa wavumilivu, hiyo ni tunu ninawaambia leo. Jifunze kuwa watu ambao walio wavumilivu. Wale ambao umesoma maandiko haya, unakumbuka kwamba mke wake anamwambia nini mke wake baada ya mateso kuwagubika, baada ya mateso kuwa yamejaa, yamewasononesha vichwa vyao, wameyasononesha mpaka mke wake akasema kitu. Kitabu cha Ayubu 2 haya yake ni ya haya Ayubu 2:9. Biblia inaniambia hivi: ndipo mke wake akachoka akasema hivi, ndipo mkewe akamwambia, je, anasema wewe hata sasa washikamana na ukamilifu? Anamuuliza swali la kijinga. Na hata sasa washikamana na utimilifu?
Na utimilifu wako umkufuru Mungu ukafe. Unasikia? Kuna kipindi cha kusubiri. Kipindi cha kusubiri kinaweza kuwa ni kipindi kigumu sana. Unaomba na badala ya kupata mema unapata mambo mengine ambayo shetani anaweka kama jaribio kwenye maisha. Umegonjeka, unalia, mgongo unakuuma, arthritis inakusumbua kwenye mikono ya miguu yako, na hata mifupa yako bado inatetemeka. Nataka nikuambie mpendwa wa Mungu, kama kweli unampenda Mungu, simama na Yesu. Usife moyo wakati wa matatizo. Unasomesha watoto shuleni na kila wanapokuja wanakuja na E na jirani yako ako na A. Unashangaa watoto wangu wanasoma shule gani na hawa wanasoma shule gani? Kipindi cha kigumu sana cha kusubiri. Kipindi cha kusubiri, jirani yako watoto wake wamesoma, wanatii wazazi, na wewe watoto wako ni walevi, ndio wanalewa usiku, wanaimba na kutukana usiku wakipita barabara ya Nyamache Central. Wanaongea maneno mpaka unashangaa, unasema Mungu, nilikukosea nini? Kipindi kigumu cha majaribu, kipindi kigumu cha mateso. Mke wake shetani akapitia kwa mke wake. Yaani hata sasa unashikilia utimilifu, hata sasa unashikilia utimilifu. Aya ya 10 inasema hivi, lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu na nasi tusipatwe na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Haleluya, watu wa Mungu, usitende dhambi kwa sababu ya majaribu yanayokukujia. Kuna wamama hapa hawana waume zao, wanasemewa maneno mengi, vile ambavyo Tabitha amesema hapa. Huyo Tabitha ni shemeji yangu, anasema hapa mbele ya kwamba unasemewa maneno. Ni Tabitha alisema ama ni yule Susan? Susan ndiye alisema hapa mbele. Nataka nikuambie hivi ya kuwa matatizo yanaweza kukusonga, umefiliwa na bado watu wanakuchezea, wanakusemea maneno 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 mpaka unakaa ukisema, Mungu wangu, mbona mimi? Nataka uelewe hivi, uliye hapa, shetani anaruhusu ujaribiwe, Mungu anaruhusu ujaribiwe, na majaribu mengine ni mkono wa Mungu. Ni Mungu aliyeruhusu Ayubu hajaribiwe. Kipindi cha kusubiri Kristo harudi upesi ni kipindi kigumu sana. Ukiwa university, kama ni mwanafunzi wa shule, unaona mtoto mwingine ako na sugar mami, kuna sugar daddy, sugar mami, sugar sijui sugar nini. Sasa hao mashugas sasa wanamepatia mtoto mwingine fedha, anaoga na fedha, na huku wewe mwenyewe unainama. Umesema kuinama ni kuwa ni fukara, huna kitu cha kukula. Sasa mpaka unashawishika na wewe unatafuta sugar mami na sugar daddy na sugar nini, ili na wewe na pesa. Usiwe mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mpumbavu. Unapoteseka ni mkono wa Mungu. Hivi ukiteseka, Yusufu alipoteseka lakini akamshikilia Mungu, hatimaye Yusufu Mungu alimuinua akawa prime minister katika nchi geni. Mungu atakubariki katika nchi geni kwa kuwa umekuwa mwaminifu. Haleluya! Umekuwa mtu wa kusubiri kipindi kigumu. Jamani, kama unanisikia sema amen. Hebu sema amen tena. Haleluya, watu wa Mungu. Nataka niwaambie hivi mnaonisikiliza, kipindi cha kusubiri ni kipindi kigumu sana. Hivi tunapomsubiri Yesu atupeleke Kanani, Tuko katika utumwani, utumwa wa Misri. Tuko Misrini. Tuko katika nchi tunateseka, maafa kila siku, maafa, ajali mbaya, watu wako hospitali wanalia. Lakini kipindi hicho Mungu anasema ya kwamba baada ya miaka 40, 40 years, 400 years, baada ya 400 years Mungu atatupeleka nchi ya ahadi. Safari ya mbinguni, kanuni ya Mungu lazima tusubiri. Kanuni ya Mungu inahitaji watu wa Mungu wasubiri. Oh, haleluya watu wa Mungu. Kama hujui kusubiri, hata afadhali basi utoroke kanisa, kwa sababu kanisa ni la watu wa kusubiri. Wanasubiri na Yesu, wanasubiri na Mungu, wanasubiri na malaika, wanasubiri na neno la Mungu, wanakuwa wasubiri. Anayesubiri ananyenyekea. Akipatwa na mateso, anajua mateso hayo Mungu anayaruhusu kwa makusudi yake. Yesu anasema, Mungu, acha kikombe hiki kinipite, lakini si kwa mapenzi yangu, ni kwa mapenzi ya nani? Wacha mapenzi yako yatendeke. Kuna wanawake wanalia sana, wanalia kabisa, machozi, wanashindwa, mbona mimi sina mume? Nilipata mume labda akanitorosha mimi, analia machungu. Mungu anaweza kukuachilia mateso hayo ili uangalie msalaba, usiangalie ibilisi. Haleluya! Na baada ya mateso Mungu atakuinua sana. Akikuinua atakukompensate siku uliteseka. Sio watu wa Mungu wa Kiswahili hicho mmesikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Jifunze kusubiri. Jifunze kusubiri. Wana na pindi za Mungu. Usimtukane Mungu kwa sababu ya mateso yako. Mimi ninawaambia kitu. Nilikuwa Nairobi juzi. Nikitoka Nairobi msichana mmoja akaja, nikimwangalia hivi msichana nikata matati 32 years. Huyo msichana anakuja ananiambia, "Pastor, mimi nimeacha kanisa. Hivi nimekuja wakati wa makambi." Nikamuuliza kuna shida gani? Mimi nimeomba sana sana sana. Nimeomba sana Mungu anisaidie nikaishi maisha mazuri, nipate kazi. Nilifanya kazi 20, aliniambia alifanya 20, alitoka university 2012 kama sijakosea. Tangu 2012 hajapata kazi. Akaniambia yeye anataka aache kazi. Aliposiambia anataka kuacha kanisa, nikajaribu kumzungumzia, nikamwambia usiache kanisa. Ni watu wangapi walioko hapa ambao majaribu yanapokuja anaweza hata kanisani majaribu kidogo tu, ati mzee wa kanisa sijui alisema nini, sijui alinilenga, anaacha kanisa. Ukiacha kanisa shetani anasherekea. Ukiacha kanisa shetani anasherekea, maana ndilo kusudi lake ya kwamba kutoa nje ya kanisa ili ukakue nje. Kanisa ni lako, kanisa si la mshiriki, kanisa la mchungaji, sio la mzee wa kanisa. Kanisa ni lako. Haleluya, watu wa Mungu. Kanisa ni lako na kanisa si la mtu mwingine. Wewe nikwambie kitu kingine ili uelewe kile ninachosema katika masaa haya ya pekee, masaa ya pekee ambayo Mungu ametuita hapa. Unaposoma kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, nataka usome hiyo. Kitabu cha Samueli wa kwanza, kuna kitu ambacho Mungu anataka ili tukakione, tukaelewe maneno Mungu aliyo nayo kwa ajili ya kambi hili. Kambi hili linaisha kesho Sabato, lakini Mungu kuna kitu anataka ukaweze kukielewa katika Samueli wa kwanza sura yake ya kwanza, nami nitaanza kusoma haya ya 6. Inasema hivi: ila mwenzake umchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Haya ya 7 inasema tena, mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula, akalia Asile chakula. Fungu la 10. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana, akalia sana, akalia sana. Fungu la 11, akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Sijui kama habari hizo za mwanamke anaitwa Ann ambaye alikuwa hana mtoto na sasa akawa anachokoswa sana, anachokoswa sana, akianza kuomba analia, machozi yanamtondoka kwa sababu amelia sana. Anahitaji mtoto lakini hana mtoto. Na nataka uelewe kitu, analia machozi. Kipindi cha kusubiri maombi yako yatimie, utalia sana. Pilo yako unaoilalia kwenye kitanda italowa na machozi, kwa sababu ni kipindi kigumu sana. Nataka uelewe, wana wa Mungu, unapoomba mwambie Mungu akupe roho ya kusubiri. Mwanamke huyu, kuna kitu kinanifurahisha na mwanamke huyu. Mwanamke huyu alikuwa siku zote anamulilia Mungu, akutafuta waombezi kama vile watu wengi wanakuwa wanatafuta waombezi. Kuna watu ambao wakipata matatizo wanaenda kwa mganga. Hakuna kitu cha mganga atakupa. Mganga anakuconnect na siku zote za maisha yako unalipa kwa mganga badala ya kulipa kwa Mungu, kazi ya Mungu endelee. Mganga atakwambia leta kuku mweupe, leta kuku mweusi, leta kuku majani, leta kuku green, mpaka unashangaa kuku green anakuanga wapi? Lete maziwa ya nini umesema? Maziwa ya kuku. Ni mtoto naye ananifurahisha. Lete hiki, lete hiki, nakwambia utakuwa mtumwa wa mganga. Mganga is useless, hakuna kitu anajua. Kwa hiyo nikwambie kitu kama huna habari nacho. Unajua Mungu alisema waganga wote wauawe kipindi cha Sauli. Waganga wote, kwa sababu Mungu alijua wanapoteza watu, wanawapoteza kwa kuwapatia maneno yasiyo ya kweli. Waganga si rafiki yako. Atakwambia baba yako ni mchawi, ndiye anakuroga mpaka baba anafanya mikono hivi, niliroga wapi? Na anashindwa atafanya nini, lakini wewe unaamini hivyo. Pale Mombasa kuna maeneo watu wanaua wazee sana, wazee wanauliwa sana. Hiyo habari inatangazwa, mnaona. Unaona mtoto tu anaenda kwa mganga, mganga anamwambia baba yako anakuroga. Mtoto anakuja na mapanga kabisa, anakimbisha baba yake. Akiona baba yake amemshinda, anachukua pikipiki, anafika kwa baba anakatakata hivi, ati mganga alisema. Mungu anasema, Mungu akisema, na visa hivi ni vingi sana, hata nikianza kuviongea hapa mtashangaa. Yaani watu wanauawa kwa sababu mganga alisema. Waganga si rafiki yako, nataka nikuambie leo. Watu wa Nyamache, sikia hiyo. Kuna watu wamezoea kwa waganga, yaani mganga ni kama, unajua mimi napendaga chakula fulani. Sasa ile chakula yako unayoipenda, kuna watu wengine wanapenda uganga kama vile unapenda hiyo chakula yako. Kama unapenda maziwa kama mimi, unaweza kwenda kwa mganga, yeye anaenda kwa mganga kama vile anapenda maziwa na chakula. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, kipindi cha kusubiri ni kipindi cha pekee sana. Subiri, Bwana atasikia, Bwana hatakulipa, Bwana hatajibu maombi yako, lakini lazima ujifunze kusubiri. Jamani, kama unanisikia nipigie mkono kusema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watoto hawa walioko hapa wanasikia. Mungu awabariki sana watoto na nyinyi nyote mfaulu sana kwenye maisha yenu. Mungu awabariki sana. Sikia.
Mke alilia sana machozi, lakini amefanya nadhiri kwa Mungu hata kwenye kipindi kigumu. Hata kwenye kipindi kigumu ameweka nadhiri kwa Mungu, ni agano amelifanya na Mungu. Akamwambia, Mungu wangu, ukinipa mtoto wa kiume, ukinipa mtoto wa kiume, mimi nitamtoa kanisani akakutumikie, nitampatiana mtoto huyu akutumikie, na katika kichwa chake sitaweza kunyoa nywele yake. Hiyo ilikuwa ni kazi ya kutonyoa nyakati hizo. Sijui kama wewe unapopatwa matatizo unamwambianga ni sababu gani unamwambia Mungu upone? Ni sababu gani unamwambia Mungu nisaidie niwe na gari, kwa sababu watu wamenidharau sana na mimi niwaonyeshe. Hakuomba maombi ya kibinafsi, aliomba maombi ya pekee sana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Jamani, maneno hayo baadaye Ana alipata mtoto ama hakupata mtoto? Alimtoa mtoto hekaluni ama hakumtoa hekaluni? Jamani, habari njema sana hiyo. Siku moja matatizo yako yataisha. Siku moja matatizo yako yataisha. Kipindi cha kusubiri kinahitaji uombe sana. Ndiposa nimewaambia hapa na tena nitarudia mpaka nitoke hapa, ya kwamba jifunze kwenda hekaluni mwa Bwana kila siku kuomba. Kajifunze kwenda hekaluni mwa Bwana kuomba. Watu ambao hamtoki mbali sana, mna nafasi ya kuingia kanisani kila siku kuomba. Tafuta nafasi ya usione jambo hilo kuwa kidogo, ni jambo la kukupatia ufanisi wa pekee. Badala ya kwenda kutafuta watu waombezi, omba na Mungu, kamlilie Mungu. Ana halilia akamulilia Mungu. Ana hakwenda kutafuta waombezi, lakini alimulilia Mungu na Mungu akasikia kilio chake. Haleluya! Badala ya kutafuta pesa kwenda kwa waganga, tumia hizo pesa kupatia maskini, patia watu, walipe chakula wale wasiokuwa na chakula, kawape wale, utakuwa unapanua ufalme wa Mungu hapa duniani. Walio na masikio wanasikia sauti ya Mungu inaponena. By the way, kuna neno lingine ambalo sijui kama nina muda ambalo ninaweza nikalitaja kwa kupitia. Nataka nipate ni kusoma neno kidogo ili tunapomaliza. Kuna mtu mmoja anaitwa Goliath. Kitabu cha Samueli wa kwanza 17 inakuambia mtu mmoja anaitwa Goliath. Goliath unampata kitabu cha Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza sura yake ni ya 17 na haya yake ni ya 9 na 11. Nataka usikie kitu hiki, uelewe maneno haya. Inasema, ninafupisha tu, inasema hivi, kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu, nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Ni nani anaongea maneno hayo? Ni Goliatho ama Goliath ndiye anasema maneno hayo. Anaongea maneno makubwa ya kumkufuru mpaka Mungu, ya kumtukana Mungu. Haya ya 10 nasema, yule Mfilisti akasema, na yatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu nipigane naye. Yaani Goliath anaendelea kumtukana Mungu, anatukana jeshi la Israeli. He divided the army of Israel. Biblia inasema maneno hayo katika fungu la 11. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana. Wakafadhaika na kuogopa sana. Fungu la 16 linasema hivi. Fungu la 16 linasema hivi: naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40. Siku ngapi wapendwa? 40 days and 40 nights. Anamtukana.
Mbinguni, anatukana jeshi la Israeli, taifa la Mungu. Siku 40 Mfilisti anamtukana Mungu. Amesema maneno haya kama umesikia: nikiwashinda mtatumikia miungu yetu na mtatumikia sio Mungu wenu, mtatumikia miungu yetu. Mkitushinda sisi tutakuwa watumishi wenu. Akaongea maneno ya matusi kwa siku 40. Nataka nikuulize mpendwa, aliyetukanwa ni Mungu wa wapi? Si ni Mungu wa mbinguni? Niwaulize swali lingine, wakati Mungu anatukanwa alikuwa wapi? Alikuwa hayuko ama alikuwa yuko? Swali lingine, kwa nini Mungu wa mbinguni, muumba mbingu na dunia, ambaye anaweza akasema na vikawa, mbona hakumuua kuanzia siku ya kwanza akamwacha siku 40 na mtukana? Mungu anataka kukufundisha ukajifunze kusubiri. Mungu wa mbinguni ni Mungu wa kusubiri. Alimtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo duniani, na alipomtuma Yesu Kristo duniani alingojea Yesu akazaliwa, Yesu akafanya kazi, Yesu mpaka wakati ilipofikia wakati wake Yesu akatundikwa msalabani. Alikuwa na njia nyingi ya kukomboa, lakini tabia ya kusubiri ni tabia ya Mungu. Can somebody say amen? Tabia ya kushukuru, tabia ya kusubiri ni tabia ya Yesu Kristo. Wacha tumalize na kitabu cha Danieli. Danieli 10 fungu la 12 mpaka 14. Wengine huacha Mungu wakati anataka kumsaidia, anamwacha Mungu. Wakati Mungu ako mlangoni kumsaidia hivi, ndiye anatoroka na kumwacha Mungu. Watu wengi wamekosa baraka kwa sababu hawawezi kuvumilia. Danieli 10 fungu la 12 mpaka 14. Biblia inasema namna gani? Danieli fungu lake la 10. Sikia. Kama unasikia, nataka usikie vizuri kwa jina la Yesu. Kitabu cha Danieli, nimesema Danieli ngapi?
Danieli.
Soma Danieli 10 fungu lake nani? Kuna mtu hapo tayari anaweza akasoma. Danieli 10 soma. Danieli 10:12 soma.
Erio Danieli, erio agantebia, "Aye Danieli, tibwoboa, ekiagera korwa rituko rie ritang'ani
Usiogope Danieli, kwa sababu kuanzia siku ya kwanza
kwaruete enkoro yao ase okomanya, naende ogekeyia ase obosio bwa Nyasae oo, amang'ana ao nigo aigwetwe, na bono inche nachire ase engencho y'amang'ana ayio."
Nao sikiza kwa Kiswahili, na neno hili ni kubwa sana, na sijui kama unalitafsiri namna gani. Neno kubwa sana. Biblia inasema, ndipo akaniambia usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Fungu la 13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Alinipinga siku ngapi? Wakati malaika ametuma mara moja, pap, nenda ukamuone Helene, nenda ukamuone Susan, nenda ukamuone Tabitha, nenda ukaongee na Cheni, kuna habari njema kwa maombi yake yamesikia. Shetani naye anaenda anazuia yale maombi. Kwa siku ngapi? Siku 21. Malaika baada ya siku 41, baada ya kusubiri, Danieli amesubiri, amesubiri sana. Malaika anatokea huku anapiga mapawa, anamwendea anamwambia, hey, mimi nimesubiriwa. Leo hii nataka muelewe, mimi ni vile nilikuwa nimepanga pia jioni jioni kama tunaweza kujifunza unabii, lakini unabii huo wangu nitarudi nao. Nataka uelewe hivi, Babeli na Wamedi na Wajemi, ili fungu linakusaidia kuelewa kwamba hizi falme unazoziona si falme za Mungu. Hawana matakwa ya Mungu. Hata Marekani saa hii haina matakwa ya Mungu, ndio inatangaza ndoa ya jinsia moja, haina mipangilio ya Mungu, ndio Funga baraka za Mungu kutufikia. Haleluya, watu wa Mungu. Hizi falme zote saba zote sio falme za Mungu. Mfalme wetu wa Mungu ni mfalme wa mbinguni peke yake. Sasa kile ambacho nataka nikwambie jioni ya leo ni hiki, ili tukimaliza, ni kwamba Mungu wa mbinguni unapoomba anakusikia, lakini huna subira ya kusubiri mpaka wakati utakapoona jibu lako likitimia. Ibrahimu alingoja sana, akangoja sana mpaka akafika 99 years ndiye alipata mtoto anaitwa Isaka. Sara alingoja sana kwa kipindi cha miaka 90 years ndipo anakuja kupata mtoto anaitwa Isaka. Aliposikia anapata mtoto Isaka alicheka, hata Ibrahimu akacheka. Mungu wa malaika wakamwambia mtoto wenu ataitwa Kicheko, na hivyo Isaka inamaanisha ni kicheko. Hakuna kitu kilimshinda Mungu, lakini jifunze kumuomba Mungu. Unapojaribiwa katika kipindi hiki kigumu cha majaribu, jifunze kuwa mvumilivu kabisa. Jifunze kuwa mvumilivu kabisa. Hatimaye utaona mkono wa Mungu. Hatimaye utaona mkono wa Mungu. Hamjasikia? Hatimaye utaona mkono wa Mungu. Hatimaye utaona mkono wa Mungu. Jamani, kama kweli unahitaji Bwana akusaidie huo uvumilivu. Kuna watu ambao si wanyenyekevu hapa. Usaidie Mungu akusaidie kuwa mnyenyekevu. Kuna watu wako na hasira sana, hawataki hasira itoke. Yaani ana hasira mpaka imemharibia vitu vingi kuvipata kwenye maisha. Nataka nikwambie leo hii, Mungu wa mbinguni siku moja atakuonekania ikiwa unamtegemea, hata kama unajaribiwa mateso ya namna gani. Kama kweli umejaribiwa na unahitaji mkono wa Mungu, naomba usimame. Kama kweli unahitaji mkono wa Mungu, Mungu akakutetee kwenye maisha yako, akupe roho ya kusubiri na Mungu. Usisubiri na Ibilisi, utakufa. Mali uliyojiwekea itakuwa ni bure, haitakufaa. Wewe kuwa mtu ambaye unapenda watu na unapenda nyumba yako, unapenda majirani, unapenda kanisa, unapenda kanuni ya Mungu. Hivi nataka niombe ili tumalize. Baba, kwa utukufu wa jina lako, hivi sasa umetuambia maneno makubwa sana. Tunahitaji kuwa na subira katika maisha yetu. Tunahitaji kuwa na subira, na subira hiyo ambayo tumekosa kuwa nayo imetuletea balaa kwenye maisha. Mungu wa mbinguni, tunajua siku moja tutashashinda dunia hii, tutaishinda hii dunia kwa mapenzi yako. Tupe subira, kila mmoja mupe subira kwa neema yako. Baba, asante kwa kusikia, asante kwa kututendea, asante kwa baraka zako ambazo tumezienjoy katika makambi haya. Ni kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen.